Halo, naitwa Samwel Mwazini. Ni solo artist ambaye nimeshiriki katika tukio hili la Imba kwa Akili. Nashukuru Mungu kupata nafasi ya kushiriki pamoja na waimbaji wenzangu katika event ya msingi kama hii. In fact, watu wameongeza skills, wameongeza ujuzi kutokana na mambo yanayofanyika hapa. Waimbaji wengi tumekuwa na changamoto mbalimbali katika kufanya kazi ya muziki, lakini kupitia matamasha kama haya tunaongeza elimu na namna ya kufanya muziki mzuri wa Kikristo ambao utamsifu Mungu na kuisogeza jamii karibu na Mungu, lakini pia kuaddress matatizo ya kijamii ambayo kwa kweli yanahitajika kuadresiwa, kwa sababu muziki unagusa kila mtu bila kujali kabila, lugha, aina yote ya mtu. Kwa hiyo muziki ni njia nzuri ya kufikisha ujumbe. Nimeona vikundi vingi, nimeona watu kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na nimefurahi kwa sababu kuna mabadiliko ya muziki siku hadi siku, japokuwa hayajashika kasi sana, lakini muziki unaelekea sehemu nzuri. Nimefurahi pia kuona Injili Leo kwa kweli wanafanya vizuri katika media, wanatuhabarisha na kwa kweli wana haki ya kupongezwa, na ninawatakia kila la heri katika kazi wanayoifanya. Mungu awabariki.
Naitwa Barret Mapunda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mi naweza kuizungumzia Injili Leo kama Injili Leo ni kati ya chombo ambacho kimetusaidia sana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili kufikisha ujumbe wetu haraka.
Makofi kwa Praise Family kutoka Dodoma tafadhali. Naomba tena tuwapigie makofi. Asanteni sana.
Kile tunachokifanya, events tunazo plan kufanya, wamekuwa ni msaada mkubwa sana wa kutufikisha pale tunapotaka kufika, kwa sababu wamekuwa wanafikia media, wamekuwa wanafikia watu kwa ukaribu zaidi.
Asanteni sana kutoka makao makuu Dodoma. Tunawapenda sana. Wakati huu sasa tuwakaribishe Four Imps kutoka au wanatoka mkoa gani?
Na ninashukuru sana na ninapenda kwamba kama kuna mtu hujawafollow Instagram, YouTube, tafadhali tuwafollow watu kwa sababu wamekuwa wanafanya vitu vikubwa.
Singida. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Ndio tayari wamefika.